Karibu tena mpenzi msikilizaji katika sehemu hii ya 10 kwenye simulizi yetu hii nzuri, ambapo pia hii ndio sehemu ya mwisho ambapo tunaenda kujua nini kimejiri kwa kijana Apro. Sehemu ya 9 tuliishia pale ambapo Apro alipomfungia mke wa Kayusi pamoja na wale watoto wawili. Aliamua kupanda pikipiki yake ili kwenda kulipiza kisasi chake. Njiani alitembeza kasi kweli, huku sasa moyoni mwake alikuwa kadhamiria, yani nife mimi leo au afe yeye, kati yetu mmoja ndo anatakiwa kubaki. Aliongea moyoni mwake Apro huku yupo kwenye mwendo kasi kweli kwenye pikipiki. Alitumia muda mchache sana kufika kwenye ngome ya Jaji Kaunde, ambaye alikuwa hajui lolote kuhusu ujio wa Apro, maana kila mmoja sasa aliamini atakuwa na mateka wake. Bila kujua siku ya kufa nyani basi miti yote huteleza. Alianza nje kuua mlinzi mmoja mmoja tena kimya kimya mpaka alipofanikiwa kufika mlango wa sebuleni. Alisikia sauti ya Jaji Kaunde na Weri pamoja na Tasi ndo walikuwa wanaongea. Yeye anachokifanya hakusubiri mtu amfungulie. Zaidi alitumia funguo zake ambazo zinafungua mahali popote kwenye mlango wowote. Alifungua na kuzama ndani kwa kushtukiza na kufanya watu wa ndani mule kushtuka sana. Tena walipomcheki ni Apro, hapo ndo kila mmoja alizidi kuchoka. Hata nguvu za kunyanyuka na kukimbia walikosa. Hehe. Naona mmetulia kimya tu, bila wasiwasi, mnakula tu maisha kwa raha zenu. Hongereni sana. Aliongea Apro huku akitabasamu kwa hasira sana. Ndio, lazima tufurahie maisha yetu. Wewe ulitaka tuyachukie au? Na kingine, naona umeamua kujileta mwenyewe kwenye mdomo wa mamba ambaye ana njaa. Ufikiri mtego tena tumekuwekea? Aliongea kwa kujiamini sana Jaji Kaunde, ila moyo ulikuwa unatetemeka hadi maini, lakini usoni alionekana ni shujaa kweli. Oh, hata mimi nimeona huu ni mtego, na kingine leo nimekuja full, yani nife mimi au ufe wewe hapo. Na ndo itakuwa mwisho wa matatizo yako, ila la si hivyo utaendelea kuteseka sana. Aliongea Apro kwa kujiamini sana, huku kakaa kwenye sofa na mkononi anaikoki bastola yake mdogo mdogo. Mimi nadhani nikupe pole, maana nakwenda kukuua kwa mikono yangu kama nilivyomuua mama yako na dada yako. Hakumalizia sentensi yake. Tayari Apro alimtandika risasi ya mkono ambapo alipiga yowe la maumivu na kufanya Tasi pamoja na Naweri wazidi kutetemeka sana. Hata ujanja hawakuwa nao. Bila kuwa na aibu unataja tu nimemuua nani nani. Ulifikiria mimi sina moyo au? Kwanza nataka ufe kwa kuteseka mjinga wewe. Aliongea kwa hasira sana Apro, ila bado Jaji Kaunde alijikaza na maumivu yake akamwambia, hata ukiniua mimi, unadhani ndio itaweza kubadili chochote kuhusu mimi sitakuwa muuaji au? Nimeshawaua na hawarudi tena, pumbavu wewe. Na hapa utoki nakwambia. Aliongea Jaji Kaunde huku akisikilizia maumivu. Eti ngoja nikuonyeshe sasa jinsi inavyouma. Aliongea Apro na kumpiga risasi ya paja Jaji Kaunde ambaye alianza kulia kama mtoto, huku Tasi alitulia kimya kama hayupo. Sawa, umeniweza. Na kuomba kitu kimoja. Niue mimi ila muache mwanangu na huyo binti waondoke, hawana kosa. Aliongea Jaji Kaunde kwa tabu sana huku damu zikimtoka kweli. Nilisahau kabisa kama huyu ni mwanao. Nashukuru kwa kunikumbusha bana. Aliongea Apro na moja kwa moja alimpiga risasi Tasi ya kwenye paji la uso na kusababisha ikafumua ubongo wake kule kisogoni. Pale pale alipoteza maisha Tasi na Jaji Kaunde akishuhudia pamoja na Naweri ambaye nusu wachanganyikiwe. Hapana jamani, mwanangu niliokutegemea. Aliongea Jaji Kaunde huku analia sana, maana hakuna kitu kilichomuuma sana kama kile. Apro, nisamehe sana. Kumbuka tumetoka wapi mimi na wewe. Hapa nilipo ni mjamzito na mimba yako, hivyo usiniue tafadhali, niache nikajifungue mtoto wangu ambaye ni wako pia. Japo natambua nina makosa, ila ukiniua mimi umemuua mtoto wetu ambaye hana kosa. Naomba sana. Aliongea Naweri kwa kumwomba msamaha huku akiwa anajitetea sana. Ha. Kwa hiyo muda wote hicho ndio ulichokuwa unasubiri kuniambia ukidhani nitakuacha ukiwa hai kwa kigezo cha mimba, si ndio? Mimi huwa sirudi nyuma, nasonga mbele tu. Aliongea Apro na kumnyoshia Naweri bastola huku akimwambia, kawasalimia huko uendako, faida ya kuwa msaliti hiyo. Aliongea Apro na kupiga risasi, ila kwa mtindo wa kipekee kabisa, maana aligeuka kama mshale wa saa, ambapo alimpiga risasi Jaji Kaunde kwenye shingo na kummiminia nyingine nyingi mwili mzima, huku akimgeukia tena Naweri ambaye alikuwa kafumba macho kwa uoga, huku akijua tayari amekwisha kufa. Okay, nimekuonea huruma kwa sababu ya mwanangu. Nikikuona tena Tanzania sitakuwa na huruma tena. Haraka ondoka kwenye nchi yangu.
Aliongea Apro kwa kumpa onyo Naweri ambaye anakuja kufumbua macho huku haamini kama ni mzima. Huku akitazama sebule nzima na hakumuona tena Apro, alikuwa ameshaondoka saa nyingi tu. Oh, nimepona hata siamini. Hapa ni kuondoka kweli, maana kwanza Kayusi akinikuta hapa hata nielewe kabisa. Maana atajua mimi ndo nimemuua na hata niache salama. Aliongea mwenyewe Naweri na kutoka zake mbio bila kugeuka nyuma. Kwa Kayusi naye alitafuta kila sehemu, hakufanikiwa kumuona Apro wala mkewe. Aliamua kurudi tu kambini kwa bosi, nako alikuta mambo sio mambo. Watu wamekufa, na alipoingia ndani ndo alimkuta Jaji Kaunde na mwanae tayari wamekufa. Hapo alistuka kidogo na alipiga mahesabu ya haraka haraka ni kuondoka tu pale, huku akisachi pesa zilizopo na kuchukua zote, huku akitoka nje kwa vijana wake. Bosi kafa, hapa tuondoke haraka sana, maana polisi muda wowote wanaweza kuja na wakitukuta itakuwa msala. Tuondoke na wote mtakuwa chini yangu mimi, na mimi ndo bosi wenu mpya. Umesikia? Aliongea Kayusi huku akipanda kwenye gari na kuondoka kwa spidi sana, ambapo walipishana na gari za polisi zikiingia pale. Haikuchukua hata muda. Waandishi wa habari nao walifika na kuanza kuchukua picha na kuwahoji mapolisi. Nadhani kila kitu kimekwisha mheshimiwa. Tulimtafuta sana ila inaonekana alikuwa na maadui wengi sana Jaji Kaunde. Hatunaye tena, amekufa. Aliongea RPC kwa kumpigia moja kwa moja Rais Onesmo ambaye alifurahi sana. Safi sana. Yaani ningemtambua aliyemuua basi moja kwa moja ningempatia bonge la zawadi huku nikimwahidi ajira ya kudumu. Aliongea Rais Onesmo ambaye alikuwa anacheka tu. Ila anaonekana ni mtu professional sana, maana hajaacha hata chembe ya ushahidi, kila kitu kakipoteza hapa. Aliongea RPC huku akiona sasa afadhali, maana kibarua chake kilitaka kuingia doa. Hakuna haja ya kumtafuta tena zaidi, nyinyi bebeni miili hiyo na kuipeleka mochwari, kisha mtamzika kwenye makaburi ya serikali. Ila nadhani kwa waandishi wa habari unajua namna ya kuwaambia. Kazi kwako bana. Aliongea Rais Onesmo huku akikata simu na kumfanya RPC yeye kuona mambo poa tu. Hakikisheni kila kitu mnakiweka sawa, maana miili ya marehemu tunaondoka nayo. Aliongea RPC huku akitoa maagizo kwa vijana wake, ambapo sasa aliwasogelea waandishi wa habari na kuanza kuongea nao. Nadhani tutafanya uchunguzi kama jeshi la polisi ili kumjua mtuhumiwa wa kweli. Haikubaliki hii kufanya mauaji kikatili namna hii. Tutamtafuta tu mpaka tumpate na sheria itafanya kazi yake, tukimtia mbaroni. Asante sana. Aliongea RPC huku akitoka zake moja kwa moja hadi ilipo gari yake na kuondoka. Kwa Kayusi alifika nyumbani kwake akiwa na vijana wake, na walikuwa wakiyatazama mahojiano yale yaliyokuwa yakiendelea. Sasa nadhani kila mmoja wenu hapa anatambua tunapambana na mtu hatari kiasi gani. Ukifanya mistake basi tambua umekwenda na maji. Hanaga utani yule mjinga. Aliongea Kayusi kwa kuwasisitiza vijana wake wawe makini sana. Hata mimi nilitambua hilo, maana Apro nimecheza naye tangu utoto, nimesoma naye bado ukubwani, huku mjini nimekuja naye. Namjua yule jamaa, akisema anaanzisha jambo, ujue haliachii njiani. Yaani atalifanya mpaka mwisho, tuwe makini kweli. Aliongea naye Kwaga kwa kuchangia maada. Sasa kama wewe unamjua vizuri, nadhani hata madhaifu yake pia unayatambua. Hebu tuambie ili tujue tunaanzia wapi na tunamalizia wapi. Aliongea Kayusi kwa kuuliza. Ni ngumu kutambua, maana yeye alikuwa anapenda sana familia yake na tumeshaiteketeza. Unadhani atatuacha hai? Hilo sahau kabisa, kwanza muda wowote tujipange kuvamiwa. Aliongea Kwaga na kuzidi kuwatisha kidogo wenzake. Mimi naona sisi wanaume hatutaki kumwogopa mwanaume mwenzetu. Hapa ni kupambana naye tu ndo suluhisho. Aliongea Nosi huku anajiamini sana. Napenda sana vijana kama ninyi. Hakika wamenifurahisha kweli, huogopi chochote. Sasa wewe utakuwa chini yangu kwa uongozi. Nikitoka mimi unafuata wewe. Jiandae, tunakwenda kumsaka tena Apro, hakuna kulala hapa. Aliongea Kayusi huku vijana wote wakiitika kwa pamoja. Kwa mzee Kiasi kama kawaida yake, naye aliiona taarifa ile ya kutangazwa kwa Jaji Kaunde kuuawa na mtu asiyejulikana na kuzidi kumpa hofu. Sasa mume wangu, kuwa na amani sasa, maana mbaya wetu tayari kadondoka chini. Ni wakati wetu sasa kutamba bana. Aliongea kwa furaha sana mama yake na Fesi. Ni kweli baba, sasa naona muda sio mrefu utakwenda Tanzania kurudisha kilicho chako. Maisha yatarudi kama zamani sasa. Aliongea na Fesi na kumtia moyo baba yake. Nasikitika sana, maana mnaongea kama hamumjui aliyemuua Jaji Kaunde wakati mnamfahamu vizuri. Aliongea kwa masikitiko sana mzee Kiasi. Mimi sijakuelewa mume wangu. Sasa wewe aliyemuua unataka kumjua ili akusaidie nini? Au unamjua sasa wa nini?
Aliongea mama Nafesi huku akimtazama mume wake. Alomuua ni Apro. Na unajua kabisa mimi na Jaji Kaunde tulihusika kwenye kifo cha familia yake. Tu kanitumia barua, mmesahau jamani? Hapa sasa ndo najua mwisho wangu umekaribia. Aliongea mzee Kiasi huku akitamani kulia kabisa. Hilo nalo neno, ila tulikushauri hukutusikiliza, ukajikurupukia mwenyewe. Sasa nadhani madhara yake umeanza kuyaona sasa hivi. Aliongea mama Nafesi ambaye alikuwa akachukia. Huu sio muda wa kulaumiana bwana. Tujue tunafanya nini ili kumtuliza. Asije kuniua maana bado nahitaji kuishi. Aliongea mzee Kiasi. Kwa maadui ulionao baba, hata kukusaidia tunaona uvivu. Sasa unafikiri nani wa kumzuia Apro ninayemjua mimi? Akili yake ni kipengele tu. Bado hasira za familia yake hata sijui. Aliongea Nafesi. Kesho mimi nitaondoka hapa nchini Kenya na kwenda Ulaya mbali. Sitaki tena kuja huku Afrika. Aliongea mzee Kiasi. Sawa. Tunakutakia safari njema hiyo kesho. Aliongea mama Nafesi. Kwa Apro ambaye naye alikuwa kwake kwenye maficho anapanga vitu vyake vizuri. Sasa hivi naenda Kenya kumaliza kazi, sitaki kuacha kiporo nyuma. Ila nitafanya hivyo maana yule mzee anaweza kunikimbia wakati mimi bado namhitaji kumuua. Aliongea mwenyewe Apro huku akiwa anajipanga. Nitamuua mzee yule na kurudi kudili na kikaragosi mmoja aliyobaki ambaye natambua hata nishinda mimi. Aliongea tena Apro peke yake. Nafanya hivi kwa sababu familia yangu naipenda sana. Iliondoka wakati nahitaji sana. Kwa ujinga wangu mwenyewe nilisababisha kifo chao. Hivyo nitapambana ili kulipiza kisasi. Aliongea Apro huku anatoka nje ili kuianza safari ya kwenda airport kwenda Kenya kwa ndege maana hakutaka ujinga tena. Safari ilianza huku yuko makini kutokujulikana na vijana wa Kayusi ambao walikuwa wanamsaka kama dhahabu. Kila mmoja aliamini akimpata Apro atapata sifa nyingi kwa bosi wake. Ndio kitu ambacho Apro mwenyewe alikijua na ndio maana alikuwa makini mpaka airport, na moja kwa moja alifuata utaratibu na kufanikiwa kupanda ndege sasa. Kwa Rais Onesmo ambaye alienda mpaka hospitali ulipohifadhiwa mwili wa Jaji Kaunda ili kuhakikisha kama ndo mwenyewe, maana alikuwa na usongo naye kweli. Ndo mwenyewe bana, kwisha habari yake. Ile inatakiwa ni mtafute aliyofanya hivi kimya kimya, nimpatie zawadi hata ya kuwa mwanajeshi na pesa nyingi, maana sio kitu rahisi kumuua Jaji Kaunde bana, tena kwenye ngome yake, maana polisi walishindwa hata kupata anapoishi. Wanajeshi nao uchunguzi unaenda taratibu sana, ila yeye fasta fasta tu kashamaliza mchezo. Aliongea Rais Onesmo huku akicheka, alishindwa kujizuia mpaka alivyotulizwa na kijana wake. Mheshimiwa, kuna watu wengi na waandishi wa habari hapa. Sasa wakifanikiwa kuchukua tu picha yako ukiwa unacheka, hii itakuwa ni balaa lingine, maana Mtanzania mpe picha tu na hayo mambo mengine atayajua yeye. Aliongea Frenki kwa kumtuliza, maana alimnong'oneza sikioni. Du, kweli nilijisahau kabisa, nisamee bana, na nashukuru sana maana umenitoa kwenye mtego, nitakupa zawadi yako baadaye. Aliongea Rais Onesmo huku akijifanya kuwa na huzuni kidogo. Usijali, ni wajibu wangu, hivyo ni salama, nitakulinda mheshimiwa. Aliongea Frenki. Nadhani leo tutakwenda kuuzika mwili huu kutokana na kwamba umefanywa kitu kibaya, hauwezi kukaa sana. Aliongea Rais Onesmo huku watu wakiwa kimya. Na kila kitu tayari, muda wa saa 8 tutaenda kuzika. Aliongea tena Rais Onesmo. Kwa Apro alivyotua Kenya, maana ni mtu ambaye alifanya uchunguzi kabla ya kuja. Alijua kabisa mzee Kiasi anakaa wapi na ratiba yake ni nini. Hivyo haikumsumbua zaidi ya kuanza kwenda huko. Nadhani mpaka saa 8 niwe nimerudi nyumbani kuendelea na mambo mengine. Aliongea kwenye nafsi yake mwenyewe Apro huku akiwa ndani ya teksi kwenda kwa adui yake namba 2. Mama na dada, sasa naenda kukata mzizi wa mwisho huku nikirudi nyumbani nitamalizia matawi tu. Nadhani mtakuwa na furaha sana kuona hichi ninachokifanya. Aliongea Apro bado na nafsi yake. Kwa mzee Kiasi ni kama machele alianza kumcheza, maana ni kama haelewelewi hivi. Mke wangu, mbona kama hii siku mbaya sana? Najiona kama kukata tamaa kuishi mpaka najishangaa. Aliongea mzee Kiasi. Mimi ninachokiona damu imeanza kukutafuta. Maana uliua watu wengi wasio na hatia ili tu ukae kwenye kiti cha urais. Sasa zile damu ulizomwaga zimeanza kukulilia. Aliongea mama Nafesi. Mbona kama sikuelewi mke wangu? Aliuliza mzee Kiasi. Utanielewa tu taratibu, maana damu ya mtu sio mchezo, na mimi nilijua tu zitaanza kukutafuna. Na kweli, aliongea mama Nafesi. Ila kumbuka na wewe umo katika hili, maana ulinishauri sana huu ujinga, sasa umeanza kunitesa.
Aliongea mzee Kiasi ambaye alikuwa anajipotezea muda bila kujua. Maana machela alipomcheza angekimbia pale pale. Nadhani mimi usinihusishe kabisa na mambo yako. Kila mmoja atakula kwa saizi yake. Usitake tulingane bwana. Aliongea Mama Nafesi huku akimtazama jinsi mumewe alivyomkata jicho kali, na kabla hajamwambia chochote tayari The Killer alishaingia ndani na kuwaongelesha. Ni muda mrefu sana umepita hatujaonana kabisa mzee, aliongea April ambaye alionekana hana wasiwasi kabisa maana alikaa kwenye sofa. Umekuja kuniua na mimi jamani? Aliuliza mzee Kiasi huku anatetemeka sana. Ndiyo bana, si unajua tena za mwezi 40 ila mimi nikakupa 50. Hivyo umeula sana ugali, aliongea April kwa kujiamini tu. Sawa, ila mimi nakuonea huruma maana tulijua unakuja tu. Ndio maana tulikuwekea mtego, sasa umenasa, aliongea mzee Kiasi huku akimtishia April. Wow, du, hongereni sana maana mmefanikiwa, sasa fanyeni mnachokitaka. Ila mimi najiuliza nianze na yupi hapa kati yenu, mama au baba? Aliongea April huku akiwauliza kabisa. Kwangu hapana, bora uanze na baba maana yeye ndo alifanya hivyo. Mimi nilimshauri hakunisikiliza, aliongea mama Nafesi kwa kujitetea yeye kama yeye. Hapana, naona uanze na huyu huyu mwanamke maana ana kiherehere sana. Yeye ndo alinishauri nifanye vile, tena hata hakukuonea huruma wakati ulimsaidia mwanawe, aliongea mzee Kiasi huku naye anajitetea kwa kuokoa roho yake. Mwongo huyu mwanaume, yeye ndo alikuwa namba moja kwanza, mimi nilikuwa hata sijui mipango yake, ila akafanya kwa siri kweli, aliongea mama Nafesi huku kila mmoja anamrushia mwenzake mpira. Okay, sasa mkimaliza kubishana mtaniambia nianze na yupi kati yenu, aliongea April huku katulia kama hakuna kitu. Mimi nimekwambia anza na mzee huyu, kwanza kaishi miaka mingi sana, kala chumvi nyingi bana, mimi bado kabisa nadai kuishi, aliongea mama Nafesi. Nimewapa nafasi, mmeshindwa kuitumia vizuri. Haya, tutaonana huko huko paradiso, tukaishi kwa amani, aliongea April ambaye hakutaka kukwepesha. Aliwatandika wote risasi za vichwa huku zikifumua kichwa kabisa kila mmoja. Na alipoona kamaliza kilichomleta basi hakutaka kuchelewa. Aliondoka zake maana anakwenda na muda tu. Alitoka kwenye nyumba ile huku akiwa anajiamini sana, maana anajua anachokifanya. Alichukua bodaboda na kuondoka eneo lile huku akirudi airport kurudi Tanzania. Hakika mama na dada huko mlipo mtakuwa mmefurahi sana, maana kila aliyehusika tayari nimemteketeza. Sasa narudi kumaliza vikaragosi waliobaki na mimi nitapata amani kabisa ya moyo wangu, aliongea April kwenye nafsi yake akiwa na furaha. Alifika airport na kukamilisha kila kitu, huku ndege ikiwa haina muda mrefu itaruka kurudi Tanzania. Kwa Kayusi pamoja na vijana wake. Mkuu, tumemtafuta kila sehemu hayupo. Mtu huyu lazima akakimbia tu, ila kwa sababu serikali ilisema itamsaka basi na kwetu itakuwa rahisi sana kumnasa, aliongea Kwaga. Hebu tumiaga akili basi. Onesmo alikuwa adui mkubwa sana wa Jaji Kaunde. Hawakuelewana hata kidogo. Unafikiri atamtafuta kweli? Na hata akimpata unafikiri mtatangaziwa? Hakuna kitu kama hicho. Lazima tupambane wenyewe kumtafuta bosi wetu, aliongea Kayusi huku ana hasira sana. Tumekuelewa mkuu, hatutakata tamaa zaidi ya kumsaka, aliongea Kwaga. Basi kwa sasa pumzikeni kidogo, ila muda wa usiku kama saa 1 au saa 2 mtaanza kumsaka, maana hata kama alijificha lazima atajitokeza, aliongea Kayusi kama bosi mkuu, na sasa hivi alikuwa akitoa amri kama atakavyo yeye. Kwa April alitua mjini Dar es Salaam na alichukua taksi na safari ilianza kwenda nyumbani kwa Kayusi. Alitumia saa 1 hadi kufika, ambapo alimlipa dereva taksi na yeye akishuka na kuondoka. Ilikuwa ni muda wa mchana tu, jua ni kali, hakuogopa mtu wala kuhofia usalama wake. Zaidi alisonga mbele na hakutaka kurudi nyuma. Siku hii inakatika na mimi kila kitu nitakuwa nimemaliza, ili kunapopambazuka siku nyingine, hapo nakuwa mtu mwingine kabisa na maisha mapya yataanza. Hii yote ni kwa sababu ya mama na dada yangu, namaliza kazi kabisa, aliongea April na nafsi yake, ambapo alifika getini na kubinya kengele ambayo alisubiri kidogo na mlinzi alikuja kufungua. Hakuwa na bahati ya kuishi, alipigwa risasi ya kichwa huku bastola yake ikiwa na kiwambo cha kuzuia sauti isitoke. Alianza kuingia ndani na kuua kimya kimya mmoja baada ya mwingine, huku anazidi kuzama ndani hadi sebleni, ambapo aliwakuta watu wengi zaidi wakiwa wamejipumzisha wakijadili tu mambo yao. Yeye alipoingia salamu yake ilikuwa ni risasi tu. Hakuna mtu ambaye alikumbuka kutafuta bastola maana ilikuwa ni ghafla sana. Hadi wanakuja kwa maki sijui watumie bastola, tayari wote walikuwa wamekufa, hadi Kwaga ambaye alikuwa ni rafiki yake kipenzi Zamani wa Apro. Sinaga undugu mimi na msaliti, utanisamee tu, lala salama, aliongea Apro akimwambia Kwaga. Alianza kukagua chumba kimoja kimoja baada ya kingine kwa umakini sana, akimtafuta Kayusi ambaye alikuwa hayupo pale sebleni. Alikagua vyumba vyote na alimkosa. Sasa ile anataka kurudi tu, alikutana na teke la double kick ambalo ilitua katika sehemu ya chembe ya moyo na kufanya atulie kidogo pale chini alipokuwa amedondoka. Nadhani sasa umeamua kujileta mwenyewe kwenye kifo, mpumbavu wewe. Simama leo, nataka nikuonyeshe, aliongea Kayusi kwa kujiamini, huku yeye akijua atamtandika tu Apro. Ndio maana alikuwa anamsubiri anyanyuke bila kujua anafanya kosa kubwa sana. Kama angekuwa na uwezo bora angemshambulia tu pale pale chini. Huyu nikisema nipigane naye ana kwa ana atanichelewesha au nisimuweze kabisa. Sasa ngoja nitumie akili tu, alisemea mwenyewe Apro huku akichomoa kisu kidogo na kukirusha kwa Kayusi. Kayusi alikikwepa na kupiga sarakasi. Sasa ile anatua chini tu alikutana na risasi ya kichwa ambayo ilimfanya hata hakuomba maji ya kunywa. Pumbavu. Hapa unacheza na mtu mwenye akili zake bana. Sibahatishagi mimi, alijisifia Apro kwa kumaliza kazi huku akitoka eneo lile na kurudi sasa kwenye nyumba yake ya kichakani, huku ndo alipokuwa mke wa Kayusi. Alipofika alimkuta mwanamke yule katulia tu na watoto wake. Utanisamee kwa kweli. Nimeua genge la mumeo lote pamoja na yeye mumeo, na sasa upo huru kwenda kokote utakapo, aliongea Apro. Sasa kama umemuua mume wangu, mimi nitakwenda kuishi maisha gani? Maana sina biashara wala mtaji. Si nitateseka na watoto? Na yeye alikuwa kichwa cha familia yetu, japo alikuwa ni jambazi, aliongea mke wa Kayusi kwa huzuni sana. Usijali, chukua cheki hii, utakwenda kutoa $1 milioni. Nadhani itakutosha kwa maisha, aliongea Apro na kumpatia cheki ile huku akitoka nao nje. Aliwapakia kwenye gari na kuwarudisha kwao. Aliwafikisha huku yeye akiondoka zake. Akiwa njiani simu iliita. Alicheki na ilikuwa ni namba kutoka Kenya. Aliipokea kisha kusikiliza. Kwa hiyo hapo ndo umeamua kunifanyia hivi kwa wazazi wangu kweli? Wema wote waliokufanyia umeusahau? Aliongea na Fesi akiwa analia. Utanisamehe. Kwangu msaliti hana nafasi. Hata na wewe ungekuwa msaliti basi nisingekuacha, aliongea Apro bila kuwa na hofu wala uoga. Sawa, umeshinda. Ila na mimi siku moja nitashinda tu, aliongea na Fesi kwa uchungu sana. Sawa, pambana, utafanikiwa tu, usiwe na hofu, aliongea Apro na kukata simu. Baada ya mwaka mmoja kupita tangu matukio mengi kutokea, sasa Apro alikuwa anaishi maisha yake ya kawaida. Huku alikuwa akiwasiliana na Naweri kuhusu mtoto wake ambaye alikuwa amezaliwa. Alitimiza majukumu yake kama baba huku akiwa hana tena mahusiano na Naweri. Zaidi tu mtoto huyo ndo alikuwa akiwaunganisha na kufanya mawasiliano yaendelee. Aliishi kwa amani na sasa hakuwa na adui tena. Mpenzi msikilizaji, na huu ndo mwisho wa simulizi yetu. Natumai tumejifunza mengi kupitia simulizi hii. Kwa mimi nimejifunza kutokumwamini mtu yoyote kupitia Naweri. Sijui wewe umejifunza nini. Kama bado haujasubscribe katika chaneli yetu, basi usisite kufanya hivyo. Pia unaweza kulike, kushare na hata kucomment. Asante kwa kunisikiliza na bye bye.